1, 2, 3, come on!
Muda wangu, karibu tena kwenye channel yangu hapa. Leo niwafundishe jinsi ya kufungua email. Mtu unaweza kuwa na email mpaka 3 4 kwenye simu moja na ukatumia zote kwa wakati mmoja. Hasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kufungua email kwa wale ambao hawafahamu kabisa jinsi ya kufungua email. Kwani kufungua email nako kuna kazi yake mpaka ikamilike. Twende kwa step chache na nitakuelekeza mwanzo mwisho jinsi ya kucreate email. Kwanza kabisa, kwa wale ambao wanakuwa wananunua simu, wanakuwa wanahitaji ili simu iweze kudrive, kupakua apps ama kufanya mambo mengine, hasa kwa upande wa Android au iOS na simu za aina yoyote lazima uwe na email. Ila kwa iPhone kuna kuwa na iCloud, ila kwa Android tunakuwa na email. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utafungua kwenye nani yako, kwenye Gmail, sehemu imeandikwa Gmail kama unavyoona hapa Gmail hii hapa. Utafungua hapa kwenye Gmail kama unavyoona Gmail hapa. Then ukishafungua hapa, utaenda sehemu pa utakliki vidoti vya vitatu hivi upande wa kushoto, then utaona mimi tayari nina email mbili, ila nataka niongeze nyingine ya tatu. Nitakliki add email, then nitakliki hapa, then nitaingiza pattern yangu, tasubiria ifunguke. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Baada ya kufunguka hii sehemu, unaenda sehemu ya ku create account, yani create account hapa itakuuliza for myself to manage my business. Je, inategemea wewe email yako ni kwa ajili ya biashara ama kwa ajili yako mwenyewe. Mimi nita create kwa ajili yangu mwenyewe, kwa matumizi yangu binafsi. Kwa hiyo uta click sehemu ya for myself, then utajaza majina yako. Utajaza majina yako kwa usahihi, jina la kwanza na jina lingine, then uta click next. Utajaza tarehe na mwaka uliozaliwa kama unavyoona, utajaza hapo mwaka uliozaliwa. Then utaendelea, utajaza pia jinsia yako, then utaendelea. Hasa hapo utachagua email yako nataka iwe aina gani. Kama mimi kwangu nimechagua, ngoja nichague iwe kama hii hapa. Then uta click, utaweka password. Hakikisha password unaweka kwa uangalifu, kwani inatakiwa zifanane ya juu na ya chini. Then uta click next, then uta click next. Hapo utakuwa tayari umetengeneza email yako, na kama kupakua application sasa utaweza kupakua application kwenye simu yako, na pia utaitumia kwa matumizi yoyote yale, kwa matumizi yoyote yale. Kwa kama unavyoona email yangu hii hapa ambayo nimeifungua sasa hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi nishakuwa na email tatu. Unaweza ukawa na email tatu ama zaidi ya tatu, 4, 5, zozote unaweza ukawa nazo. Hizo zote ni email zangu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu hapo chini, ku like.